Mimi sipendi dharau kwenye maisha yangu.
Ukiendelea kutumia vibaya kinywa chako utanichukia.
Achukue kisu, act kama anataka kujiua.
Subiri kwanza. Umesema fanyaje?
He? We Sheila, kisu tena?
Maana natembea unanifuatilia nyuma. Maja, sitaki karaha na wewe. Hivi ni lugha gani ngeni ambayo nimeiongea hapo uielewe?
Pamule.
Nini hiki?
Hiyo ni disk card. Nenda kwenye kompyuta yake, copy file moja limeandikwa CMD. Make sure linamaliza hiyo file. Itakuwa imemaliza kazi. Hata mimi pia utakuwa umenirahisishia kazi.
Kliniki? Kliniki ndo nini?
Mke wangu, wewe ndo umenieleza kwamba una ujauzito na ndio maana nikaona sasa hivi asubuhi tuwai kliniki uweze kwenda kupima.
Kwa heri. Jesalu. Jei. Jesalu. Sugar boy, nahitaji unisikilize kwa makini. Na maanisha nachokiongea nahitaji kusikilizwa kwa makini. Kuanzia sasa, naomba huu mpango wa mimi na wewe tuusitishe. Nahisi kama mume wangu ameanza kushtukia.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Si jambo mama, za hapa?
Njema za nyumbani.
Nzuri, mnaendeleaje na familia?
Si hatujambo, karibu.
Asante mama. Mama, mimi nilikuwa nina shida.
Shida gani mwanangu?
Mimi ni mjamzito.
Usiniulize kashtukia vipi.
Mimi ndo ninaishi naye humu ndani na mimi ndo ninajua. Na hisi utakuwa umenielewa na wala sitaki discussion mimi na wewe. Chuga. Hivi kwa nini wewe ni mgumu kuelewa? Ninachokwambia ninamaanisha. Sihitaji unipigie simu tena kuhusu mishe hii. Ife kuanzia sasa.
Oh, wow. Hongera sana mwanangu.
Asante mama.
Karibu.
Asante. Mama, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Mama, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mimi ni mjamzito. Na ukiangalia ujauzito wangu bado ni mdogo sana. Mume wangu kila siku ananisumbua kuhusu kliniki. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa naomba uje nyumbani kwangu. Uje useme kwamba nyumba unauza.
Na kuanzia muda huu sihitaji kuona simu yako wala meseji yako kwenye simu yangu mimi. Aya, nashukuru kwa kunielewa.
Ili yale mawazo ya yeye kusema twende kliniki yamtoke kabisa. Akae akifikiria tu swala la kodi. Naomba unisaidie kwa hilo mama.
Mbona nipa mtihani? Lakini mbona mume wako yupo sahihi kabisa? Kwa nini yupo sahihi? Mimba inatakiwa uanze mapema kliniki kwa ajili ya kulinda afya ya mtoto na we pia.
Ni sawa mama, mimi sipingani na wewe. Lakini ukizingatia mimi mimba yangu bado ni ndogo sana. Nikisema ianze kukua mpaka ifikie miezi 9 na ili jua la sasa hivi, mimi si nitachomeka mwanao. Naomba unisaidie mamangu.
Mwanangu, unanipa mtihani mkubwa sana. Mume wako yupo sahihi. Ila anyway, nitajifikiria, huenda jioni nikaja.
Kweli mama?
Ndiyo mwanangu.
Asante mama.
Haya mwanangu, karibu.
Haya, asante mama.
Haya mwanangu.
Alo mume wangu. Sijambo, namshukuru Mungu. Asa mbona imekuwa ghafla? Hata kama, lakini unajua mume wangu kama umenikosea kwenye hili. Mimi hawezi kuniagia kwenye simu. Kwa hiyo ndio umekosa hata wakati kidogo urudi nyumbani ili uje uniagie nyumbani kweli. Mimi sijapenda. Yaani sijapenda tu, yani hivyo sijapenda. Haya sawa, haina shida. Poa.
Nadhani unatambua kilichonileta hapa.
Maja! Maja!
Wife.
Kilichokuleta majibu yote anayo huyu.
Sawa. Kilichonileta hapa sijaja kushuhudia dharau za mke wako. Taarifa ni hii hapa. Hii nyumba nimeiuza. Nimewapa siku 3 za kuishi hapa ndani.
Lakini hebu nisikilize. Hata taratibu za sheria zinasema kwamba mtu unampa mwezi mmoja. Sasa siku 3 kweli?
Nimeshauza hii nyumba. Nimeshakula hela. Naomba muhame. Nawapa siku 3. Hizo taratibu za serikali unazijua wewe. Nyumba nimejenga mimi, utaratibu nakupa mimi. Uchague moja. Upewe hizo siku 3 nilizokupa uhame, au uchague yule aje akufukuze.
Nimechoka bana. Kila siku afya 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 ni ya kwangu, ni ya kwako wewe Maja. Mbona unanipigia kelele lakini?
Sheila, wewe ni mke wangu. Swala la kujali afya kwako ni jukumu langu. Kwa hiyo ninapofuatilia afya yako, hasa kwa nini una doubt namna hiyo?
Yaani wewe unajali afya yangu. Kujali kodi ya nyumba huwezi wala nini? Mama mwenye nyumba si amekuja hapo? Eh? Lakini baada ya kumfikiria wewe ujue jinsi gani utalipa kodi ili tuendelee kuishi hapa. Wewe unajali tu afya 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 kitu gani? Wewe afya unaijua wewe? Ukiulizwa afya maana afya utaeleza wewe. Ela mimi usinipigie kelele, naomba uniache.
Sikiliza, hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzika. Umeona? Haya masuala ya kodi niachie mimi, mimi ndo mwanaume najua nini pa kuingilia, wapi pa kutokea ili tuweze kupata kodi. Lakini swala la afya yako ni swala la muhimu sana. Unaposhindwa kunisikiliza sijui unamaanisha nini.
Haya niambie, kodi ya watu tunafanyaje?
Kuna vitu nafuatilia. Kwa hiyo vikitiki kodi yake tutampa, hivyo ni vitu vidogo tu. Umeona?
Ndio yale yale ambayo ninasema. Yaani wewe umekaa kama mtu anayebeti. Yaani mkeka ukitiki ndio wewe upate. Ila mkeka ukichanika ni hakuna kitu baba. Sasa sikiliza, naomba uniache Maja. Wewe kaa hapa fikiria jinsi ya kulipa kodi. Hilo sio jukumu langu mimi. Kliniki nenda mwenyewe, afya niachie mimi mwenyewe.
Usijilegeze, mimi humu ndani kwangu ni kazi tu. Haya, endelea hapo nione. Kunyanyua jembe tu kazi jamani. Nimeletewa kitu gani mimi humu ndani? Mbona nimeletewa shida mimi jamani? Sogea hapa. Kwambia sogea hapa, unasogea. Geuka hivi. Shika jembe vizuri. Unashikaje jembe huko? Shika jembe hapa. Yaani unajitia kama vile hujui wewe ulagi wewe. Ulagi nakuuliza. Hebu endelea hapo. Sinchefue mimi ukanipandisha wazimu saa hizi. Kelele tu, yani niko ndani nasikia kelele zenu tu. Kwa nini nyie? Alafu mnaondoka lini? Mimi nishachoka. Mnanikosesha amani kwenye ndoa yangu. Yaani nikiwaona nakosa amani, nakosa raha na mume wangu. Mfanye muondoke. Yaani kwa jinsi mlivyonikinai nyie watoto, Natamani hata yani nyeshe mvua kubwa ya mafuriko iwapeleke mkasaidie na wengine huko mbele. Na ni bora hata mngekuwa ndugu zangu. Lakini watu siwajui, siwafahamu mlipotoka. Yaani nahisi mnakuja kunitia joto tu nyumbani kwangu. Jamani, mfanye muondoke. Mimi nimewachoka. Sijui umenielewa? Nimewachoka nyie mbuzi wa kafara, nimewachoka jamani. Fanyeni mtoke kwangu. Aka ndugu zangu wanashindwa kuja hapa kwa sababu yenu. Jamani mfanye muondoke. Naona toka nimewaambia hamtaki kusambaratisha hicho kijiwe chenu. Sasa ngoja niwaonyeshe.
Alizaliwa kama wengine, akakua kwenye kelele za nyumba, lakini sauti ilipokuita watu, yeye alibaki kimya, macho pekee yalisema. Walipomuita kwa hasira, kwa nini ujibu unajifanya? Mikono ikajibu maswali, lakini wao waliona mchezo wakacheka tena. Moyo unauma, najuta makosa niliyowafanyia, najiona mkosaji kwenu, naumia sana, nafsi inanisuta, machozi juu yenu yanatiririka.
Pesa zangu sizioni.
Pesa? Kwanza uliweka wapi mama hizo pesa?
Pesa zilikuwa chumbani kwenye pochi langu. Na kwenda kuangalia sijakuta.
Lakini mbona mimi sina mazoea kuingia ndani kwako?
Kwa hiyo unataka kuniambia pesa ina miguu eti? Imetoka kwenye pochi ikatembea yenyewe ikaondoka. Si ndio maana yake? Naongea na wewe, nipe jibu.
Hapana, mimi sijasema hivyo. Lakini mimi toka niingie kwenye hii nyumba, sijawahi ingia ndani kwako.
Nisikilize nikwambie. Kama ni njama ambayo umepanga wewe na huyo bubu wako, huyo mjinga mwenzio ambaye unakaa naye humu ndani, nitajua. Sasa ninachotaka, nahitaji pesa yangu. Wewe. Hivi wewe una nini? Eh? Una shida gani? Kwamba hujui sehemu ya kuweka makalio ni wapi na sehemu ya kuweka miguu ni wapi? Si ndio maana? Hebu weka miguu yako chini. Napoongea na wewe nahitaji ufuate kile ninachozungumza. Umenisikia wewe? Hivi wewe una shida gani? Kwamba ulikolala usingizi wako haukuisha mpaka uje umalizie hapa kwenye hichi kiti. Hivi unajua gharama iliyotumika kununua hichi kiti? Unajua wewe? Nisikilize nikwambie, usinitolee macho. Hata mabubu wenzio huwa wanaongea hata kwa ishara, baba baba, wewe ni bubu gani? Eh? Wewe ni bubu au ni AI? Nazungumza na wewe. Kwani una shida gani? Utoke huko ulikotoka uje ulale hapa. Una shida gani kunikosesha amani tu kunitaka niongee asubuhi asubuhi? Eh?
Alizaliwa na tabasamu tulivu, lakini sauti ilibaki moyo.
Nisikilize nikwambie wewe. Kama msipotoka humu ndani kwa ridhaa yenu, basi angalieni zisije zikatoka maiti zenu humu ndani. Siwataki, siwapendi, siwahitaji ndani kwangu. Na nataka muondoke. Kwa hiyo angalieni msije mkanipa kesi ya mauaji, nitawaua.
Tena kwa mikono yangu mwenyewe.
Moyo unauma, najuta makosa niliyowafanya, najiona mkosaji kwenu, naumia sana, sina nisuta.
Menita, na kilio iko vipi?
Sheila, moyo wangu tu unauma.
Moyo unakuuma? Hivi unajua kila maumivu yana sababu yake? Niambie, yani sababu ya moyo kukuuma ni nini?
Sheila, nimejikuta na shangaa. Kila nikikaa mawazo yananijia tu vile nilivyokuwa nawatesa wale watoto. Ndio najikuta nalia.
Menita, usitaki kuniambia unataka kurudi nyuma.
Hapana Sheila, lakini moyo tu ndo unaniuma. Hata sielewi shida nini.
Hivi Menita, unajijua kama wewe ni jasiri? Alafu siku zote jasiri huwa harudi nyuma kizembe. Na hayo machozi ambayo unayatoa hapo ni kwamba unaonyesha kwamba wewe ni dhaifu. Na kwa nini unaonyesha udhaifu wako Menita? Yaani wewe unatakiwa upambane mpaka hatua ya mwisho. Yaani uhakikishe unapata stahiki zako. Lakini hivyo unavyokaa unalialia mi haileti maana. Menita, hivyo unavyozidi kulia ndivyo unavyoishiwa pawa. Sasa ukiendelea kulia hivyo, wewe unadhani haya mapambano utashinda kweli? Nisikilize rafiki yangu. Angalia unalia mpaka macho yanavimba. Hebu usilie tena. Hivi unajua unavolia wewe, mimi nifike wapi? Ikiwa wewe ndo mtendaji, alafu mimi ninayeongea tu nafika wapi? Wewe inatakiwa upambane Menita. Hutakiwi kulialia kizembe hivyo. Umesikia mamangu? Usilie. Nyamaza mwaya. Usilie, umesikia? Acha kulia kipenzi.
Sawa, usijali. Ehe, wewe naye vipi tena?
Mimi maji yashanitibua huko. Nimeona nije hapa tu nikae ili niepuke hayo makelele yake huko nyumbani. Maana ananichosha tu.
Yaani wewe na Maja, hamna siku ambayo inaweza ikapita bila tukio.
Menita maji anachosha. Wewe acha. Yaani hawezi kuniacha hata dakika mbili nikae nikiwa kimya. Yaani mpaka mimi na yeye tukawa tunatupiana maneno, yaani yeye ndo furaha yake. Kwa hiyo nimeona tu bora mimi nitoke kule nije huku nikae tu hapa basi angalau nijisikie amani. Nitakapoona hapa sasa nimetosheka, natakiwa kurudi kwa Maja, nitarudi.
Sawa. Hata hivyo, Jesaru kanipigia simu harudi. Kwa hiyo ni wewe kama utalala, kama utafanyaje, wewe tu mwenzangu.
Afadhali. Maana nakaaga hapa nikiwa na wasiwasi, ila leo nitakaa najichanua mwenyewe.
Niachie mama.
Hivi hujarusha hata movie hapo, maana mimi ndo nimefika hapa.
Nguvu hiyo naitoa wapi kipenzi? Utaenda kurusha mwenyewe.